Wakati uhusiano kati ya Vera Sidika na Jimmy Chansa umeanza, wengi walikuwa wanaamini kwamba hauwezi ukamaliza mwezi, hauwezi ukamaliza miezi miwili, lakini kadri siku zinavyokwenda wawili hawa, Vera Sidika star kutoka nchini Kenya pamoja na Jimmy Chansa mwimbaji na vile vile daktari wa Tanzania, mapenzi yao yanazidi kusonga mbele na wana mipango mikubwa sana. Na hivi karibuni wametumia karibu wiki 3 huko Dubai ambako walikuwa pamoja wakila maisha na bata kama lote. Inaonekana kwamba maisha ni mazuri sana. I mean, kukaa Dubai kwa kipindi chote hicho lazima mambo ya mazuri, lazima uwe na source ya income ambayo ni ya uhakika, au sio? Na of course bila shaka Vera Sidika ndio yuko vizuri zaidi. Mipango ni mikubwa na wanataka kupeleka uhusiano wao katika hatua kubwa zaidi ya kuwa na familia. Ijumaa hii Vera Sidika ameshare picha ambayo ni selfie akiwa na mpenzi wake Jimmy Chansa, na akawa ameandika tu kwamba we definitely gonna make one hella cute baby, kwamba bila shaka tutatengeneza ama tutaleta mtoto duniani mzuri kabisa. Kwa hiyo mpaka wengine wanahisi kwamba labda huenda sasa hivi atakuwa ni mjamzito na vitu kama hivyo, lakini ni mipango ambayo Vera Sidika nayo kuwa na familia na Jimmy Chansa, na anaamini kwamba mtoto atakayemzaa atakuwa mrembo mzuri, kama ni mvulana atakuwa handsome, kama ni kasichana basi katakuwa beautiful, au sio? Comments za mashabiki ndio zinazochekesha zaidi. Nilichokigundua ni kwamba mashabiki wengi wa Kenya hasasa wanamchukulia kwa mzaha zaidi, yani hawamchukulii serious sana kwa kile ambacho anakiongea. Kwa mfano kama hapa huyu anasema, oh my brother, you gonna learn, she has no ability to produce due to the plastic surgery she underwent, and soon you will be even more surprised when she start rotting. Huyu anazungumzia tu kwamba anamuonya Jimmy Chansa kwamba hana uwezo wa kuzaa kwa sababu ya plastic surgery aliyofanyiwa, na kwamba atazidi kushangaa zaidi pindi atakapoanza kuoza. Ni maneno makali kwa kweli ambayo huyu jamaa ameandika na amepata replies kama 77 ambao wengi bila shaka hawamuungi mkono. Naona it's too harsh kuongea maneno kama hayo. Huyu mwingine anasema hii mambo ya watoto achia kina Akothee na Zari, ulishapita umri wa kuanza kuzaa, utazaa wangapi sasa? I beg no offense. Huyu anamdiscourage kwamba muda wa kuzaa achana na kuzaa, achia kina Akothee na Zari. Nimesema kwamba watu wengi wanamchukulia kwa mzaha zaidi. Angalia aina ya comments ambazo wanamwekea. Kama ambavyo nimesema, kuna tetesi kwamba ni mjamzito na nimeona katika baadhi ya blogs nchini Kenya. Sasa huyu ameandika, Vera is smart, so she saw you speculating rumors that she's pregnant and she knows how to keep the fire burning. Kwamba Vera yuko maridadi, ni mjanja, aliona hizo tetesi kwamba ni mjamzito, kwa hiyo anajua namna ya kuendeleza hii kiki, au sio? Huyu hapa anamsupport, anamwambia dada yangu watuangusha sisi Wakenya wenzako, kwa nini usipate kopi moja na huyo shemela wetu, na venye ni mzuri hivyo, fanya mambo dada yake, nataka kuitwa Auntie Mariam mimi. Huyu hapa mwingine mzaha anasema you definitely gonna make a human chameleon. Kejeli nyingine kwamba atatengeneza mtoto ambaye ni kama kinyonga. Mwingine huyu hapa anasema well your baby will be darker because your real color is charcoal, kwamba mtoto atakuwa mweusi kwa sababu rangi yako halisi ni mweusi. Wajua kwamba Vera Sidika alijifanya kuwa mweupe zaidi, lakini kwa zamani alikuwa ni mweusi. Huyu hapa anasema uwi katakuwa keusi, but I hope hakata bleachiwa ama kuongezewa maplanyo plastics. Huyu hapa anamtetea anasema the self hate in this comment section is real. Kwani in your family you don't have dark skinned people? Wengine wanaongea vibaya na maybe sister zao or their mothers are dark skinned. All babies are cute. Some people wako na mentality ya rotten pumpkins. Huyu anamtetea kwa sababu comments nyingi ziko negative kwa kweli. Huyu mwingine anasema ignore haters beautiful because I'm sure your baby will be handsome or beautiful, mashallah. Huyu anamuuliza would you mind if that baby comes out dark skin, kwamba utachukia mtoto wako akizaliwa akiwa mweusi. Huyu hapa anasema so many hate on one post, shaking my head. You should chill and be happy for her. Wishing you love and light. Ni swali kwa kweli, hata mimi najiuliza kwa nini wanamchukia Vera Sidika. Yeye amesema tu kwamba anaamini mtoto wake na Jimmy Chansa atakuwa mzuri. Then kwa nini watu wanachukia? Kwa nini watu wanamwambia maneno makali kiasi hiki? Labda wewe unijibu mwenyewe, unadhani kwa nini watu hawamchukulii serious Vera Sidika? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.